Sister, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Devota.
Hivi unazungumziaje mazingira ya Bukoba ukilinganisha na mikoa mingine?
Bukoba ni nzuri, yaani ina mandhari nzuri.
Na unajisikiaje kuwa kwenye bichi hapa?
Kwa kweli najisikia raha sana, upepo mzuri sana, na enjoy.
Hivi katika maisha yako kabla ya kuolewa umeshawahi kuchitiwa mara ngapi?
No comment.
Una neno gani la kuambia maex zako ambao uliwahi kudate nao?
Kwa kweli nikikutana nao Mungu tu awasaidie.
Hivi ushawahi kuachana na mtu afu baadaye ukarudiana naye tena?
Haijawahi kutokea.
Kuna watu ambao hawajawahi kufika Bukoba na hawajawahi kufika hapa, labda pengine wakashuhudia ziwa na mazingira ya beach kama haya. Una neno gani la kuambia watu wa aina hiyo?
Wakaribie Bukoba. Jamani, Bukoba ni nzuri. Bukoba ni safi. Bukoba yani ina kila aina ya starehe Bukoba.
Tunaona sasa hivi kuna kitu ambacho kimeibuka nchini Tanzania, kuna watu wanaitwa machawa. Unawajua?
Machawa. Yes, naweza kusema nawajua.
Hivi chawa ni mtu wa aina gani?
Chawa kwa ninavyoelewa kimjini mjini tunasema ni yani ni mtu anaye mshabikia mtu mwenzie, labda anayemzidi kipato, anayemzidi yani hivyo.
Kwa upande wako nadhani mtu kuwa chawa ni kitu sahihi katika jamii?
Inategemea na mtu mwenyewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu huwezi kuwa yani wewe huwezi kuwa mwanaume una familia afu ukawa chawa mwanaume mwenzio.
Unategemea hela ya mwanaume mwenzako.
Tegemea ile yani kama sasa umeolewa wewe.
Wewe inamaanisha machawa wote wameolewa?
Naweza kusema hivyo.
Eh?
Yani anaweza kuwa ana force kupendwa. Sababu chawa ni force kupendwa. Yani unakuwa unashabikia kitu hata ambacho hakipo, unaona kipo tu unashabikia, unamshabikia mtu yani hivyo.
Neno moja kwa Mwijaku.
Aendelee kufanya kazi Clouds.
Kwake.
Kwanza ni mbaya. Na watu wanajua
Unapendeza.
Hapana.
Tunaona kuna watu ambao
Yaani give no.
Kuna watu ambao na
Anatumia kiki katika kipindi
Kama kuna watu ambao wanatafuta kiki
Yaani tukirudi kwa mwingine, everything sometimes mtu because dreaming ilitokea katika maisha ya kila
Kwa hiyo
Maisha
anasema tabia zingine.
na
Mtazamaji, wote wawili katika kipindi hiki hapa ambacho kipo moja kwa moja hapa